Inspector General wa polisi aliitwa ili aelezee wako wapi hawa vijana watatu. Mara 7 baadaye hajafika mahakamani. Ndio Jaji Lawrence Mugambi akampata na hatia ya kosa ya kudharau mahakama na akamfunga kifungo cha miezi 6 gerezani. Amepatiwa wiki moja from the day ya hukumu hiyo ilipotolewa kujiwasilisha na kuja kuelezea waliko watu hao, mambo yatasahaulika. Badala ya hayo tunaona Lawrence Mugambi wale walinzi wake wameondolewa. Kwanza walinyang'anywa silaha, pili wakaondolewa. Mpaka imemlazimu jaji mkuu akiwa mwenyekiti wa tume ya mahakama JSC kutoa taarifa jana na kusema kwamba Jaji Mugambi anapaswa kuwa na dereva wa polisi, anapaswa kuwa na bodyguard. Wote wawili walikuwa disarmed na wakaondolewa, wakaambiwa rudini headquarters. Juhudi za JSC, alikuwa anasema Jaji Mkuu Martha Koome jana, za kujaribu ku restore wale guards hazijakuwa responded to. Sasa swala hili zima limeibuka huku jaji mkuu akizungumzia asubuhi, alikuwa na mkutano jana, yeye alikuwa akizungumza afternoon. Asubuhi alikuwa na mkutano na wale envoys, wale mabalozi wa mataifa ya kigeni, akizungumzia swala zima la usalama wa majaji. Ni miezi kadhaa tu iliyopita ambapo magistrate aliuawa, alipigwa risasi katika mahakama. Majaji wakizungumzia kutishwa, wakizungumzia kwamba wanahofia usalama wao. So si jambo la hivi hivi Lincoln, Vini na Odipo, kwamba jaji wa mahakama ambaye alitoa hukumu ya kesi dhidi ya kaimu inspekta jenerali wa polisi ananyang'anywa security yake. Ni kama unamwadhibu kwa kufanya kazi yake, kwa kutekeleza sheria. Na ni jambo ambalo haliridhishi.
Wakati nitaenda kwa Odipo kwanza. Wakati hukumu ilitolewa kwamba huyu mkuu wa polisi anafaa kwenda ndani miezi 6, nikajiuliza tu mimi mwenyewe, afisa wa rank kama yake ahukumiwe kwenda ndani miezi 6, na Wakenya wengi walikuwa wananiuliza nani atamshika. Sijui kisheria inafaa kuwa vipi, ni yeye mwenyewe ajipeleke ndani ama how can it work? How? Pengine sijaiona hili likitokea, lakini nauliza tu how itafanyika.
Vile jinsi tulikuwa tunazungumza hapo awali kwamba the ideal ni kwamba wakati Mkenya yeyote wakati anafanya makosa na anahukumiwa na mahakama, anastahili kuwekwa ndani. Hata walinzi wake wanastahili kumweka ndani. Hii ndiyo sheria. Lakini sasa wanavyosema kwa ground mambo ni tofauti. Ni nani yule ambaye ni afisa wa polisi ambaye atasimama na amwambie mkubwa wake kwamba amemweka pingu na anamvurumisha ndani korokoroni aweze kuhudumia kile kifungo? Lakini swala zima la tatizo la idara ya mahakama na serikali pia linatia dosari kubwa sana kwa serikali ya Kenya Kwanza. Manake unakumbuka wakati rais anaahidi kwamba idara ya mahakama itakuwa huru sana. Wakati idara ya mahakama inakuwa huru na hela zinatolewa, majaji 6 wanapewa promotion kuwa majaji wa mahakama ya rufaa, majaji ambao walikuwa wamekataliwa hapo awali. Lakini kile ambacho kinafanyika baadaye ni kurudi nyuma ilivyokuwa ikifanyika hapo awali. Unakumbuka naibu jaji mkuu Philomena Mwilu akilia machozi akitoa machozi wakati wa hafla ya misa maalum ya yule hakimu aliyeuawa kule Makadara, Monica Kivuti, akisema hata yeye wakati wa kesi ya mwaka 2017 ile ambayo ilikuwa imebatilisha uchaguzi wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta, aliweza kuandamwa na gari lake likalengwa kwa risasi. Mambo kama haya yanapofanyika, haki ya Mkenya wa kawaida iko wapi? Manake lengo kuu ni kuweza kuwatisha majaji. Lengo kuu ni kuweza kuwatisha mahakimu. Lengo kuu ni kuhakikisha kwamba kile ambacho serikali inakitaka kinaweza kutimika, na hakuna yeyote yule ambaye anastahili kuwa mwiba kwa serikali, haswa katika idara ya mahakama. Tumeshuhudia mambo mengi sana ambayo ukizungumza na Okiya Omtatah sasa hivi atakwambia kwamba meno aliyonayo kinywani mwake ni meno bandia. Manake katika zile harakati za kupigania haki za Mkenya, kuna baadhi ya Wakenya wamemwandama na kuweza kumng'oa meno. Mambo kama haya yakifanyika, haki ya kumlinda Mkenya wa kawaida iko wapi? Haswa wanapotafuta haki mahakamani, haki ambayo inamlinda Mkenya wa kawaida. Ndilo suala ambalo tunajiuliza wengi kwamba idara ya mahakama, wakati serikali inasema kwamba idara ya mahakama itakuwa huru, Idara ya mahakama itaweza kumlinda yeyote, au ni Mkenya wa chini au Mkenya wa aliye wa ngazi za juu. Lakini kile ambacho kinafanyika hapa katikati, maafisa wa polisi, ni nani ambaye anatoa hii ruhusa? Ukiuliza maafisa wa polisi, kila mtu anasema sio mimi, hakuwa mimi, hakuwa mimi. Kila mtu anajaribu kubadili kwamba sio yeye alitekeleza yale makosa, lakini someone lazima awajibike.
Link.
Agosti 8 mwaka wa 2017, Wakenya wakaingia kwenye foleni pale, wakachagua rais, wakachagua naibu wake na viti vinginevyo, lakini kukawa na kesi mahakamani kwamba uchaguzi wa urais haukuwa sawa. Kesi ikawasilishwa mahakamani. Rais Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa anatetea nafasi yake ya pili mamlakani na naibu wake wakati ule William Ruto, hawangeendelea na majukumu yao, hawangejiapisha wao wenyewe, hawangeendelea na majukumu yao kwa sababu eti wanafikiria kwamba wamechaguliwa vilivyo. Ilibidi wasubiri uamuzi uliotolewa na Jaji Mkuu David Maraga wakati ule kwamba hawakuchaguliwa vilivyo. Ikabidi turejele tena kwenye debe Agosti, tarehe 26 mwezi wa Oktoba, na ndipo wakaingia mamlakani. Ndio mamlaka ambayo idara ya mahakama inayo. Idara ya mahakama sio ya kuchezewa, sio idara ambayo walio mamlakani wanaweza kuamua tutatii maagizo yake tukitaka, hatutatii maagizo yake. Ni idara ambayo ni huru na yafaa kuwa huru na ina mamlaka yake ambayo imehakikishiwa kikatiba, na mamlaka yale imepewa na Wakenya wenyewe. Inspekta Jenerali wa Polisi Gilbert Masengeli, ambaye anashikilia wadhifa huu kwa muda, anawajibika sio yeye kibinafsi kufika pale, ila yeye kama mwakilishi wa taasisi hii ya umma ambayo imeulizwa maswali. Wakitekwa nyara wale watatu ambao Jamila amewazungumzia, walioshuhudia, wale ambao wana ushahidi walisema kwamba waliowakamata ni watu ambao tuliona ni maafisa wa usalama. Ndipo kesi ikawasilishwa mahakamani na miongoni mwa taasisi nyingine chama cha wanasheria nchini LSK. Gilbert Masengeli akiulizwa, idara yako ina msimamo gani kuhusiana na kutekwa nyara kwa hawa wanaharakati ambao walikuwa wanaandamana mwezi Agosti? Iwapo ataamua kwamba mimi sitafika mahakamani kwa sababu labda mimi ni mkubwa sana, afaa kujua kwamba hii ndio inaitwa impunity. Huku ni kudharau sheria ambayo yeye mwenyewe aliapa kwamba ataitii na kuizingatia. Nitaungana na Jamila Mohamed kuuliza swali ambalo ni rahisi sana. Iwapo wanaosimamia taasisi hizi walio katika vyeo vya juu kabisa, wanaofaa kuona kwamba sheria zazingatiwa, ndio wa kwanza kabisa kukiuka sheria zile zile, iwe vipi sasa mimi niwajibikie sheria zile zile ninapotakiwa kufika katika afisi ya polisi, ninapoitwa kufika na OCS, ninapoitwa kufika katika afisi ya chifu, ninaposimamishwa na afisa wa polisi barabarani? Mbona nitii yale maagizo? Mbona ni heshimu kirauni? Tunasema hivyo, tuzungumze hiyo lugha, ndio lugha ya mtaani. Mbona mimi ni heshimu kirauni ndio, lakini anayesimamia kirauni mwenyewe yule aliye na wadhifa wa juu zaidi apewa maagizo wazi na mahakama, lakini anayakiuka moja kwa moja. Hakuna aliye na mamlaka ya kukiuka sheria za nchi. Hata kama unaozungumzia kwamba huyu ni wa juu sana, ana cheo cha juu sana, ni afisa yupi wa chini ambaye anaweza kudea kumkamata yule afisa wa polisi? Ingekuwa ni rahisi sana. Masengeli amepewa kwanza muda wa siku 7 ambao watamatika siku ya Ijumaa wiki hii, afike mahakamani mwenyewe na kuelezea anayojua kuhusiana na kupotea kwa vijana hawa watatu. Iwapo atakiuka yale maagizo, iwapo pia atasema hata katika hizi siku 7 sitafika mahakamani, ni wajibu wake, kama alivyosema Jaji Lawrence Mugambi, ni wajibu wake Waziri wa Usalama wa Kitaifa Profesa Kithure Kindiki kuhakikisha kwamba Masengeli amefikishwa mahakamani na afungwe.
Waziri wa
Usalama, mahakama iliamua.
Usalama wa Kitaifa Profesa Kithure Kindiki, mahakama ndivyo iliamua kwamba mwenyewe ajiwasilishe mbele ya kamishna wa magereza, amue ni sasa tena mbona wacheka, amue ni gereza lipi ambalo lamfaa zaidi.
Yeah.
Asipofanya hivi, Interior CS Kindiki ndiye anawajibika moja kwa moja kuona kwamba huyu ni mfungwa tayari. Gilbert Masengeli tunapozungumza sasa hivi is a convict.
Lakini tumesema anafaa kuappeal.
Alipewa muda wa siku 7, alipewa
Hazijaisha.
siku 7 hizi zaisha siku ya Ijumaa wiki hii. Baada ya Ijumaa wiki hii, iwapo bado atadharau yale maagizo ya mahakama, iwapo bado atadharau ile hukumu ambayo ilitolewa Ijumaa iliyopita, ni wajibu wa Profesa Kithure Kindiki kuona kwamba huyu amefikishwa ndani. Atea Kamiti kwani ilijengewa nani? Kodiaga ilijengewa nani? Shimo la Tewa ilijengewa nani? Masikini hohehahe hao ndio wanafaa, wale ndio sasa walijengewa, kwa sababu wakikiuka sheria ndio wafungwe.
Nasikia ati waziri yupi ashike nani? Serikali ni moja tu.
Mahakama iliamua kwamba ilisema waziri wa usalama wa kitaifa Profesa Kithure Kindiki ahakikishe kwamba Gilbert Masengeli ameshikwa na amepelekwa.
Ndio.
Lakini upande
Nauliza, nimerudi hapo, huyo waziri atamshika?
Mahakama imesema.
Serikali hii moja tunauliza waziri atamshika? Nyinyi mnangoja Friday waziri Kindiki ashike nani?
IG.
wakati uko katika serikali, ukiwa serikalini, alivyosema Lincoln,
Mnatarajia?
Lakini wewe ni
kuendeleza tu,
Mimi nauliza tu ukweli wa mambo. Unajua kuna mambo ambayo hii Kenya vile Lincoln ambavyo umesema, kuna sheria pengine ufunga mwizi wa kuku lakini kamwacha. So nauliza tu unless mambo yamebadilika kwamba mnaniambia hii serikali moja waziri Kindiki atashika nani?
Inspector Jenerali wa Polisi IG
Okay, Odipo unasemaje?
haitawezekana kwa sababu the ideal ni tofauti na mambo ambayo hufanyika kwa ground.
kwa ground.
Nakumbuka kuongezea tu ile hoja ambayo Lincoln alikuwa amesema wakati wa utawala wa Uhuru Kenyatta, hiyo kesi ilipobatilishwa, unakumbuka kile Uhuru alisema, "We accept but we will revisit."
But hawakuwa mamlakani wakati huo, hawakuwa wamekalia, wameapishwa.
Lilikuwa ni tisho kwa idara ya mahakama, ilikuwa ni tisho kwa idara ya mahakama kwamba mumefanya nini?
Hata mwaka huu Januari rais alisema kwamba watapuuza amri za mahakama ambazo zitakuwa zinahujumu mipango ya serikali. Alisema hivyo peupe hadharani. Na nakumbuka wakati ambapo alipoapishwa Rais William Ruto katika hafla kule, ilikuwa ni Kasarani, akisema kwamba wao vile atafanya kazi na idara ya mahakama, atawapa bajeti na akawateua wale majaji. Unakumbuka one of his first acts ilikuwa kuwaapisha wale majaji kule State House
Wacha niwape tu changamoto. Wakati wa haya maandamano ya Gen Z, wakati hawa ndugu watatu wanapotea, amri ilikuwa inatoka wapi? Huyu acting IG, amri ilikuwa inatoka wapi?
ya kuwakamata.
Inajaribu tu kuangalia, walisema kwamba, yani najaribu kuona kwamba vile ambavyo umesema, alisema hatupendi haya maamuzi, na Jamila amesema, rais alisema kuna baadhi ya maamuzi ambayo yakisemwa, na hata wakati wa Uhuru kuna yale yalipuuzwa. Mahakama ikasema hawa wameteua kinyume, wakahudumu na ikaisha. Sasa wakati rais anasema kwa mfano hayo unayosema kwamba tutapuuza baadhi, ndio nauliza tu, wakati wa maandamano ya Gen Z, unakumbuka hotuba zikitolewa?
Let me ask you. Tunapozungumza sasa hivi, Atea, iwapo serikali ingekuwa inafanya kazi yake jinsi inavyotaka, sasa hivi Evans Kidero angekuwa ni naibu, ingekuwa naibu waziri. Samuel Ole Tunai angekuwa ni waziri msaidizi. Wilson Sossion angekuwa ni waziri msaidizi. Watu kama huyu rafiki yako Dennis Itumbi angekuwa ni waziri msaidizi. Wale CSs wote walikuwa wameapishwa katika ikulu, wamekula kiapo chao, lakini kukawa na kesi mahakamani ambayo ilimwambia rais, ulifanya haya kinyume cha sheria.
Kulikuwa na hafla nzima.
Sasa hivi hatuna mawaziri wasaidizi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kando na executive, kando na legislature, kuna judiciary, idara ya mahakama ambayo ina mamlaka yake ambayo lazima yapewe heshima zake.
Nani huru?
Niseme 2017, nirudie tena hapa kwamba licha ya ushawishi aliyokuwa nao kama rais wa nchi, Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto hawangejiapisha na kuendelea na majukumu yao, hata kama kweli IEBC ilikuwa imesema walipata ushindi. Ilibidi wasubiri uamuzi wa Jaji David Maraga, kwa sababu idara ya mahakama ina mamlaka yake, mamlaka yale yale yaliyomfanya rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma, licha ya mamlaka yake, kafungwa jela.
Huko ni South Africa.
Hata hapa inafaa kuwa hivyo hivyo.
Haya,
Tunafaa kuheshimu
Inafaa,
mswada wa fedha ndio huo hauna.
mswada wa fedha hatuna.
itakuwa.
Hatuna.
Kuna baadhi ya mambo ambayo I think now probably I would say it is selective.
BBI unakumbuka?
It is selective. Sio?
BBI iko wapi?
It's selective kwa sababu ukinieleza kwa mfano vile ambavyo unasema kama sasa hivi ndio hali ilivyo, kuna baadhi ya sheria ambazo zinapuuzwa, zingine zinaheshimiwa.
Ni kweli, lakini tuna mifano tosha ya maamuzi yamefanywa na idara ya mahakama na serikali ikawa haina lingine ila kuyatekeleza.
Tunachagua.
Amezungumzia BBI ilienda vipi? Ulikuwa ni msukumo wa serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na Raila Odinga wakati ule, wote wakiungana pamoja kusema tubadili katiba ya nchi, lakini BBI yote ilisimamishwa mahakamani na ule ulikuwa ni uamuzi wa mwisho. Hauwezi ukaukatia rufaa, hauwezi ukalazimisha kwamba tutatekeleza BBI kama mahakama imesema la.
Sijaielewa how it works because mara nyingi tunaona mambo, mara nyingi fulani ameondolewa walinzi, fulani ameondolewa walinzi. Ulisikia kuna wakati hata wa kampeni akina Kalonzo akilia walinzi wetu wameenda. Kuna wakati hata huyu rais akiwa deputy, kuna wakati alilia Karen walinzi wake wameondolewa na kadhalika. I really don't know huwa linatumika vipi? I don't know.
Unajua sasa hivi kuna afisa wa polisi ambaye anasimamia haswa ulinzi wa VIPs. Sasa anaitwa nadhani Opicho, ndiye anasimamia ulinzi wa VIPs. Lakini anapoulizwa ni kwa nini mambo haya yanafanyika, yeye pia anajiondoa, anasema hakuwa yeye. Sasa katika serikali nadhani kuna baadhi ya vitengo ambavyo ndiyo kisheria wanastahili kufanya mambo fulani, lakini kuna baadhi ya watu ambao wako katika hicho kitengo ambao wanatekeleza mambo ambayo ni kinyume, lakini hao pia wanazungumza na mamlaka husika, amri inatoka juu.
Amri kutoka juu.
Hivi vikundi kama Kwekwe, makundi ambayo yanatekeleza uhalifu, hayo sio makundi ambayo utasema ukiuliza Inspector General wa polisi atakwambia kwamba ni kundi tunalolijua, lakini lipo na linatekeleza baadhi ya masuala ya kuendeleza serikali.
Hata First Family kuna wakati waliondolewa walinzi hiyo.
Kinaya kikubwa sana.
So I don't know.
Ni jambo la kujutiwa sana tena. Unajua sasa ni kuwekea siasa usimamizi wa idara ya polisi na si vizuri. Idara ya polisi inapotumika kutekeleza ajenda za kisiasa ni vibaya sana, hasa wakati ambapo tuko chini ya utawala wa Kenya Kwanza, utawala uliosema kwamba never again, hatutaona DCI ikitumiwa kisiasa, hatutaona hata kidogo watu wakikamatwa siku ya Ijumaa na kufikishwa mahakamani siku ya Jumatatu.
Mauaji.
Mauaji haya ya kiholela hayataonekana tena. Ile container ambayo ilikuwa sijui mahali ni South B ama ilikuwa ni wapi, ambayo rais alikuwa anasema kwamba watu walikuwa wanafichwa kwenye container kisha wanapotea. Kaapa rais kwamba mambo ya watu kuuawa na kupelekwa kule River Yala hayatakuwa katika utawala wa Kenya Kwanza. Sasa hivi tunapozungumza, kesi iliyo mahakamani dhidi ya kaimu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli yahusiana na kutekwa nyara kwa watu na wanapotea kwa njia zisizoeleweka. Hivi ni hatari sana iwapo tutaendelea kuona mtindo ule ule wa zamani wa maafisa wetu wa usalama kupewa maagizo ya kutekeleza ama kutafuta alama za kisiasa. Yaani iwapo Atea amenikosea kisiasa, namtafutia kosa, namkamata, nahangaisha familia yake, nahangaisha kila mtu anayehusiana na Atea, natumia KRA kumhangaisha kibiashara, natumia DCI visivyo, natumia hizi taasisi zote visivyo. Twarejea nyuma. Atea, twarejea nyuma katika miaka ya zamani.
Enzi za Moi, wakati unapewa mkopo, lakini huo mkopo wakati unaenda kinyume kisiasa, sasa benki inataka huo mkopo wake kwa siku moja au siku mbili, huo umelipa.
Lipa.
Lao kama sivyo mali yako inanadiwa.
Asanteni wenzangu, nawatakieni wiki njema. Hiyo ni tafakari ya kikao.
Asante nashukuru.
Radio Citizen.